Lazima uvae ujasiri ndani yako. Kwa maana kuna kipindi unaweza kutingishwa na jambo lolote, lakini vaa ujasiri. Kuwa jasiri, kuwa jasiri wa imani, kuwa jasiri, hofu iondoke. Kwa maana unaweza kuwa unatembea unakuwa na wasiwasi na jambo lako fulani fulani, hofu inakutinga mpaka kuna kipindi unajiona wewe si lolote, si chochote. Unajiona ni mtu ambaye umekata tamaa. Usikate tamaa, usikate tamaa kabisa. Kwa maana nimekutangazia, shinda kila hofu. Shinda kabisa kila hofu. Hey, unaweza kuona hofu ya kwenye mitihani yako. Kunawezekana kuna mtihani mbele yako upo, unasema ule mtihani nilionao nitafeli. Nakwambia hakuna kufeli mtihani mbele yako. Mtihani wowote, mtihani wowote ule, madam ni mtihani. Inaweza kuwa ni mtihani wa maneno fulani mabaya. Shinda. Shinda katika jina la Yesu Kristo. Unaweza kuwa na hofu ya kwamba katika biashara yangu naenda kudondoka, naenda kufa kiuchumi. Shinda hiyo hofu katika jina la Yesu Kristo. Unaweza kuwa una hofu dhidi ya shamba lako, ya kwamba sijui shamba langu kama litastawi, sijui kama litachanua. Nami nakwambia shamba lako litastawi, biashara yako itastawi. Afya ulionayo, sometimes unakuwa na hofu na afya yangu. Kwanza ondoa hofu kwenye afya ulionayo. Natangaza afya yako iwe imara katika jina la Yesu Kristo. Afya ulionayo kuwa imara kabisa. Hofu iondoe. Hebu vuta hewa afu toa. Hapo ndio hofu imeondoka katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako. Haleluya. Hakuna kitu kibaya kama hofu, eh? Hofu hata kuna kipindi hata ya madeni, unakuwa na madeni mpaka hata njia unaiacha.